Mtoto wa mtangazaji wa televisheni na redio Masoud Kipanya, Malcom Masoud amefariki dunia. Malcom amekuwa akisumbuliwa na maradhi kwa muda mrefu na amelala kitandani zaidi ya miaka 10. Naweza nikasema Malcom amekosa nafasi ya kucheza, kwenda shule, kuhudhuria hata birthday au graduation kama ambavyo watoto wengine wangetamani za rafiki zake. Lakini daima aliishi kwa matumaini na furaha kuwa kesho itakuwa siku bora. Malcom the Believer, mtoto wa Masoud Kipanya, amefariki. Kupitia ukurasa wa Instagram wa Alikiba aliandika, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, nimepokea kwa masikitiko makubwa taarifa za kifo cha rafiki yangu Malcom Ally Masoud, mtoto wa kaka yangu Masoud Kipanya. Allah amweke mahala pema peponi. Malcom awape uvumilivu na familia na imani na familia yake. Alikuwa ameandika hivyo star wa Bongo Flava hapa nchini. Lakini kwa upande wa taratibu za maziko, tunaambiwa kwamba msiba utakuwa upo Mlimani City, pembezoni mwa jengo la Mwenge Tower, na wanatarajia kuzika kesho makaburi ya Kisutu saa 7 mchana.
Linda, ningesema mapema nyuma sana, mimi leo niko da, aliyenipenda nishamoa.
Kusema mapema ya leo niko da
Je, wataka kumjua jina?
taka kumjua
Aitwa Cinderella. Rudi home wewe, rudi nyumbani, wasalimie Kigoma.
mie Kigoma.
Mwambie Malcom.